Kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ai, wewe uliye na maono ya kuishia Njombe umesikia, na hata miisho. Bwana Yesu sasa. Tafsiri yake tu ile maana yake ya kwanza itakuongoza kwamba ni nguvu inayotusaidia kuweza kupigana na shetani, hatimaye kuzishinda ila za shetani. Tayari maana yake hapo imesha. Anasema ya kwamba jamani, tumesema kazi moja hapo ni gani? Ni kukujaza nguvu ya kuweza kuzishinda hila za nani? Za shetani. Sasa hapa anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba bila kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi ukahubiri, hauwezi ukawa shahidi wa Kristo. Maana anasema kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, na hapo ndipo sasa mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu inamaanisha hawa wanafunzi wangeanza kufanya kazi kwa matakwa yake, kwa matakwa yao. Na ndio maana Mungu aliwaambia kwamba hapo mtakapopokea, hapo ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayekupa cha kusema, ndiye atakayekupa na atakayekuwa anakupa cha kuzungumza. Kwa hiyo hapo utakuwa shahidi wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu sasa. Kitabu kingine, Bwana Yesu sasa. Hapo anazungumza kwamba tazama na kwenda kuitimiza ahadi niliyoahidi. Sasa kaeni hapa mjini msiondoke, usiwe na kielele cha kwenda kuhubiri, usiwe kabla hujajazwa. Kwa anasema kwamba kabla, najua ni kweli nimewafundisha sana, lakini kaeni humu mjini ni mpaka mtakapovikwa uweza wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Mashujaa wa Bwana, mashujaa wa Bwana, makimbilio.
Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate
Sasa ili tuweze kuifikia dunia nzima, usiende kabla hujavikwa uweza. Kumbuka kwamba Musa anasema kwamba Bwana, nitakapokwenda kwa Farao huko miisho ya dunia, Farao ataniambia ni nani aliyekutuma. Utasemaje kama hujatumwa? Kumbuka kuna maswali, kuna mapepo utakutana nayo kwamba unamtoa huyu mapepo kwa mamlaka ya nani? Sasa hutakuwa na cha kutetea, na ndio maana Yesu anasema najua mtaenda mpaka miisho, mpaka wapi, lakini subirieni mpaka mvikwe uweza wa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili mapepo yanaposema kwa mamlaka ya nani, unasema kwa mamlaka ya uweza wa nani? Pigia Yesu makofi kama kuna mtu anaelewa.